La mwisho kabla sijawakaribisha, nimesema mawili. Kauli mbiu yetu inasema usisahau fadhila, dumisha amani. Maanake maulidi zetu sasa za SHIWAMAT, kwa sababu ya msimu tulionao, kauli mbiu zetu zinaendana likuli makani makali, au sio? Kila eneo lina maneno yake. Kama ni msiba utazungumzia habari ya, kama ni harusi huwezi kutuchanganyia habari nyingine zaidi ya kutueleza faida na utamu wa ndoa. Sasa kwenye kipindi tulichopo tunaelekea uchaguzi mkuu, sijui umeelewa? Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kauli mbiu zetu ni hizi: usisahau fadhila, dumisha amani. Niwaulizeni nyinyi, kosa la Mama Samia Tanzania ni lipi? Kuna watu utawala uliopita walikimbia nchi. Baada ya Mama Samia kuwa rais, akaongea nao akawaambia rudini nchini, na hata baadhi ya yale ambayo walikuwa wanadai kama haki zao, Mama Samia akahakikisha wanarudishiwa. Kuna watu walifungiwa akaunti zao, kuna magazeti yalifungiwa, mikutano ya siasa ilizuiliwa. Mama akaunda kikosi kazi, njooni, kaeni, zungumzeni chini ya Profesa Mkandala, elezeni nini mnahitaji. Wengine wakasusa, hatuwezi kwenda sisi kwenye kikosi kazi. Na baadhi ya malalamiko yao hata kwenye swala la uchaguzi walipinga uwepo wa wakurugenzi kama wasimamizi wa uchaguzi. Mama akasema sawa, uchaguzi huu wakurugenzi wameondoka hapa, wangesema kama ninachosema ni kweli au si kweli. Ikabadilika sheria ya uchaguzi, kwanza ile tume kutoka NEC kuja INEC, na baadhi ya vitu vikawa vimefanyiwa kazi kutoka kwenye malalamiko yao. Lakini leo ndo anakuambia no reform no election. Sasa wewe ndio umesusa. Kwanza umeshindwa kukumbuka fadhila, ulikuwa huruhusiwi hata kufanya mkutano, mama kakuruhusu. Ulikimbia nchi, mama kasema rudi tujenge nchi. Si unanielewa? Nazungumza na nyinyi vijana kwa sababu ndio kundi linalolengwa, kwa sababu angalia leo mfano mazishi ya Raila Odinga jana. Yaani lile kundi lilivyokuwa limehamasika, baba baba baba, hawajui ni wakati gani wa kuomboleza, ni wakati gani wa kupokea mwili, ni wakati gani wa vurugu. Wakavunja geti, mara wameingia hivi. Sasa ndio marehemu mnampenda. Ni kundi ambalo wakati mwingine linaamua tu kwa mihemko bila kutafakari, na ndilo wanalolilenga. Kama wewe umesema kushiriki uchaguzi kwa kutaka kwako wewe, hukuona umuhimu, unanizuiaje mimi ninayesema mimi nitakwenda kupiga kura?
Ajabu.
Wewe hutaki kwa sababu umesema no reforms no election, hakuna reforms japo zilizofanyika hutaki, lakini kuna ambao tumesema sisi tutashiriki ile siku ya kupiga kura, ambaye wewe huyo unasema hataki kupigiwa kura, wewe hutaki na wewe hukutaka kupigiwa kura. Unasemaje tena hiyo hiyo siku kwamba hakuna uchaguzi, tutafanya maandamano? Yaani wale ambao wenyewe wameamua kwenda kumchagua wanayemtaka, wewe tena hutaki, wewe hukushiriki, lakini tena yule anayetakiwa kupigiwa kura tena hutaki. Hivi ni huyo aliyoko madarakani ndio ana matatizo au wewe ndio mgonjwa?
Shehe, hatuandamani na kura tutapiga inshallah.
Lazima tuambiane hapa kwamba watu wanasahau fadhila. Ujumbe huu usisahau fadhila, wamesahau fadhila za mama. Lakini mbali na hivyo kwamba umesusa wewe, unatakaje na sisi tususe? Wewe hutaki kupigiwa kura, umesema sitaki. Kuna huyu mmoja mchanga, wewe una nguvu, lakini kuna hata kengine hakana hata nguvu, hata kakifanya mkutano hakapati watu. Kinakuuma nini tukienda kukapigia kura? Si inaeleweka? Kuna watu leo, kuna vyama leo haviwezi kufanya mkutano stendi kwenye kiwanja pale, uwanja wetu ule wa pale unaitwaje, Samora, hapati mtu. Utaona mikutano yao wanakuja sokoni, kwa sababu wanajua hata nyewe wapita njia tu mtamsikiliza, kwa sababu uwanja Samora hamwendi. Au anakuja stendi ya mabasi, si umeona eh? Hana mtu. Sasa unatakaje hata huyo asiyekuwa na mtu asipigiwe kura? Kwa sababu wewe mwenye watu si ndio umegoma? Mbaya zaidi sasa ile siku ya kupiga kura ndio mtu anataka tufanye na maandamano kabisa. Yaani lengo ni nini? Lengo ni kuonyesha kwamba Mama Samia au hilo chama chake, kwa sababu mmewazuia watu wasipige kura, ionekane hatakiwi, ionekane hapendwi. Sijui kama tunafahamiana. Kwa hiyo mimi nimesema nawalazia majani mashehe hawa, lakini kupitia maulidi lazima tukumbushane. Maulidi zina malengo yake. Kama hakuna amani hakuna maulidi. Mimi jana tu nimehutubu hotuba hiyo Mufti Simba. Umeelewa eh? Hakuna amani, hakuna maendeleo. Dini haiwezi kukaa kwenye ombwe. Yaani manake ombwe ni yani sijui hewani niseme. Dini inahitaji ardhi. Wewe unataka kujenga msikiti, unaujenga wapi? Utautafutia kiwanja. Kwa hiyo dini inahitaji ardhi, lakini unahitaji watu. Kwa hiyo dini inahitaji jamii yenye watu walio na amani, ili uwe na ujenge msikiti hapa, kuwe kuna hali ya amani na utulivu, watu waingie msikitini. Si ndivyo ilivyo Sheikh? Hapa tumekaa kwa amani, tunayumba na miumbo yetu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mlio wa bunduki. Yaani kuna mtu anakwambia kinukishe, kinukishe. Ushawahi kusikia hata mlio wa risasi? Hawa mashehe juzi walikuwa kwenye maulidi pale Abasia Kariakoo. Mliona ile klipu? Nayo mimi ya Shekwezi, huyu Shekwezi ndiye naye hapa. Kwenye maulidi ile Abasia walipiga fataki zile wakati wa maulidi, zile warapa kaka zilipigwa bila kutolewa taarifa. Miongoni mwa waliokuwa wamejikunja kwa kuogopa ni Shekwezi. Alafu alikuwepo kadhi wa mkoa wa Arusha, kaka yangu Kiungiza. Yaani yule ndo anataka kupenya mbele ya mashehe wenzake. Yeye mwenyewe Sheikh Abasi akasema kuna nini? Baadaye ndo akasikia bana ni shamra shamra, maana ndio bidaa mpya tena, bidaa mshtuko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ni kafataki tu. Mashehe walitafutana msikitini. Wewe unasema kinuke. Ushawahi kusikia risasi? Ushawahi kusikia risasi? Kuna watu Burundi, mimi nimekaa Burundi, msikiti wa Ibadhi Burundi, nimekaa pale Aziatike. Wale kule ndio unasikia tu twa, unasema leo kumekucha. Sasa mimi Mtanzania ndio wenzangu wanaona kawaida tu. Mimi na dua zote. Sijui unanielewa vizuri. Na waombeni vijana. Kauli mbiu yetu usisahau fadhila, dumisha amani. Iliwahi kutokea milipuko wakati ule, kama unakumbuka Gongo la Mboto kule. Ilikuwa Gongo la Mboto? Yalitokea yale milipuko. Kuna mama alitoka bafuni na povu lake hakujijua amefikaje barabarani. Ndio manake akili zimerudi, ndio anajificha sasa. Alitokaje bila nguo hajui.
Sallallahu ala Muhammad.
Umeelewa vizuri eh? Yaani kuna mtu alikuwa kwenye biashara yake hakukumbuka biashara hiyo, mbio yenyewe akijiuliza hizo mbio unajua unaweza kama mzee unajijua wewe kukimbia uwezi, hujasikia mlio. Unaweza kadhaa mimi wana miguu inauma kwa sababu kuna amani.
Sallallahu
Wallahi nakwambia Sheikh kaka yangu ama mwalimu Anzibari, tumeelewa vizuri. Sio bwana hapa anaweza kawa hata kusali anasali kwenye kiti mzee. Anaweza kawa amerudi kwenye zile mbio za umitashumta. Hapo anajiuliza nimezipataje hizi? Tudumishe amani ya taifa letu. Kabisa, nawaambieni kabisa. Na nimesema kwenye ile hotuba, sisi tunaosema kuhusu amani ya taifa letu, wako wanaona eti tuna njaa, kwamba yani ni kama vile tunapewa hela kuzungumzia hii habari ya amani. Mashehe wana njaa, hizo ni njaa tu zinawasumbua. Nimesema kwenye hotuba yangu ile ya jana, yani kuna wale watu wanaojifanya wajanja. Yule yuko Marekani, Mange Kimambi yuko Marekani, anakuamrisha wewe uandamane. Si umeelewa vizuri? Hivi haya mabomu yeye atayapata? Kuna kaklipu tumewekewa leo kama hayati Magufuli alikuwa anawaambia hivi, wakitaka kuandamana waje wao. Waje wao. Mtu yuko Marekani anakuambia tarehe 29 andamana. Yakilia hapa, yeye yuko kule. Alafu yeye sisi ndio mtaji wake.
Yaani wengi wa wanaharakati wanalipwa mabilioni ya fedha kwa kuendesha harakati zao mitandaoni. Wewe unaambiwa tuandamana, Mange Kimambi hana kazi zaidi ya hiyo. Wako wengine Nairobi pale, midomo mirefu. Mbona wako Nairobi? Kama wanawake wa maana na ni majasiri, tuwe nao hapa tarehe 29. Mange Magu mjomba Magu alisema watangulie wao. Sio unataka kutanguliza watoto wa wenzako wavunjwe miguu, wewe unakula bata tu. Tahadharini vijana, na Mwenyezi Mungu akitujalia sisi wengine, simuelewa. Mimi kama mimi ni mwanasiasa. Yaani mbali tu leo na ushehe, mimi ni mwana lakini nautumia zaidi ulimi wangu kwa umri uliobaki kwa ajili ya kazi ya dini ya Mwenyezi Mungu. Ni maskini lakini sijala shilingi ya CCM wala ya Mama Samia kwa haya ninayowaambia. Lakini naangalia kwamba nitapata wapi waumini kama kimenuka. Na yule anakwambia kinuke, yeye likilia ubalozini anapata uhifadhi, mkimbizi wa kisiasa Ubelgiji. Si ndio tunavunjana miguu miezi mitatu, umelala hospitali ya Nzega, hujui familia yako inakula nini na nani anakutibu. Naombeni utulivu zaidi. Sasa niwakaribishe mashehe. Tuanze na Shekhe Kwezi na baadaye yeye sasa akimaliza atamkaribisha Shekhe Hassan Kabeke. Kwa heshima na taadhima, kaka yangu Shekhe Isa Kwezi, na kuomba uzungumze na hadhira hii. Nimeshakulazieni majani, nimeweka attention vizuri, watu wako makini kuwasikilizeni. Karibu Shekhe.